Bana, ikiwa ni ishara ya upendo, ikiwa ni ishara ya mapenzi ya kweli kwake IBRAH kwa mwaka 2025. Imekuwa siri kwa muda mrefu zaidi kwamba IBRAH ameoa na amemuoa nani, haijawekwaga wazi. Sasa katika siku ya jana katika ukurasa wake wa Instagram masaa 15 mpaka hivi leo basi imeweza kupita tarehe 14 kuelekea tarehe 15. Leo ni tarehe 15. IBRAH akiwa anakwenda basi kwenye show yake, basi aliweza kumposti mpenzi wake katika ukurasa wake wa Instagram ikiwa na maandishi ambayo yameambatana, "It is love season", ni kipindi ambacho ni cha mapenzi. Happy Valentine wife. Hajamuita rafiki, hajamuita my girlfriend, hajamuita fiancé, amemuita wife, mke. IBRAH ameoa. Kama hujui hilo, basi leo ndo nakwambia IBRAH ameoa na ana muda mrefu tu mpaka kwa hivi sasa. Na mwanamke huyu inaonekana kwamba ni mwanamke hapendi sana kuonekana katika mitandao ya kijamii. Sasa basi IBRAH kwa mara ya kwanza ameweza kumposti katika mtandao wa Instagram. Yani kwa kifupi ni kwamba mwanamke huyu ni kama anajificha, yani ni ngumu sana kuweza kumdetect. Ukimwangalia akiwa nyuma ya IBRAH amejificha. Ukiangalia picha zinavyopigwa, picha ambazo haonekani vizuri, ila kwa wale ambao wanamjua basi wanaweza wakatupa majibu katika mitandao ya kijamii. Hata ukiangalia namna ambavyo anatembea, anaficha sura yake, picha ikipigwa anaficha sura yake, yani ni namna ambavyo anaificha sura yake. Basi mimi ninakupa pia udokezo katika moja kati ya live ambayo nimeiposti pia. IBRAH katika siku ya jana alikuwa anataka kufanya selection ya wasanii mbalimbali ambao basi wasanii hao basi anatamani kwa mwaka huu 2025 aweze kufanya nao collaboration. Mbosso pia ni mmoja wapo, Marioo pia ni mmoja wapo, Billnass pia ni mmoja wapo, japo amesema kwamba mwezi wa 4 kuna ngoma inayoenda kutoka ambayo ameshafanya na Billnass. Lakini pia Yammy ni mmoja kati ya mwanadada ambaye ametangazwa na mashabiki walikuwa wanahitaji kitu cha namna hiyo, sababu IBRAH alikuwa anataka kuwasikiliza mashabiki. Je, mashabiki wanataka nini? Mashabiki kuna kipi ambacho wamekimisi kwa hivi sasa? Hii ikiwa kama ishara kwamba IBRAH kwa hivi sasa yupo sambamba na lengo lake kwa mwaka huu basi ni kufanya collaboration, kwa sababu single ameweza kuzifanya nyingi sana. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.